Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mtazamaji wa Majanta Online TV, ni pengine ni mara ya kwanza unaitazama, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na comment. Lakini kwa hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC kinachopatikana Makambako mjini pale mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako, ambako wao sasa hivi wanatangaza nafasi mbalimbali za masomo kutokana na kozi tofauti tofauti ambayo wewe pia unahitaji kuweza kuisoma. Kwa hiyo chukua nambari za mkuu wa chuo kama unavyoziona kwenye hiyo picha hapo juu, lakini pia tazama kozi ambayo wewe unatamani kuweza kusoma. Bwana, mambo yamekuwa si mambo, mambo yamekuwa mengi sana yakimuhusisha Mama Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, ambako yeye inaonekana kama ameyakoroga hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba Mama Dangote alikuwa karibu sana na Dida Shaibu ambayo ni mtangazaji wa Wasafi pale, na baadaye ghafla mambo yakawa magumu sasa, na wawili hao wakaingia kwenye mzozo, mgogoro mkubwa kabisa, na hiyo ni kutokana tu na hivi karibuni katika sikukuu ya Idi. Sasa Mama Dangote aliweza kumwalika pia aliyekuwa mume wake na Dida Shaibu ambaye ni meya. Tunafahamu kwamba Dida alikuwa pia kwenye mahusiano, alifunga ndoa, lakini ile ndoa haikuweza kudumu kwa muda mrefu, takriban miezi 4 tu na miezi 4 mitano hivi, ndoa ikawa ndoano sasa. Na sasa baada ya hapo mambo yakawa mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli na maneno pia yalikuwa ni mengi. Sasa mara baada ya Mama Dangote kuweza kufanya hivyo, sasa ni kama ameununua ugomvi hivi kwa mwanadada huyu Dida Shaibu ambaye kwa sasa yeye ameamua kuachana na familia ya Diamond Platnumz, kwamba ukaribu ule ambao alikuwa ameweza kuweka huko mwanzoni ameweza kuutoa kabisa, na sasa hivi yuko busy na ishu zake za kazi. Sasa watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, pengine vipi Mama Dangote naye anataka kumvuta mvuta ex wake au mume wake na Dida Shaibu awe pia aweze pia kumteka na aweze pia kumchukua. Ndo maana aliweza kumwalika siku hiyo pia ya Idi wakaweze kupata chakula cha pamoja na kuweza pia kusherehekea sikukuu kwa pamoja. Bana, mimi nitakuwa nazidi pia kuletea updates zote ambazo zinaendelea. Cha kufanya ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa, na pia uweze kupata zile taarifa ambazo mimi nazidi kuzisogeza. Lakini mambo ni mabaya kati ya Mama Dangote na Dida Shaibu ambaye huyo ni mtangazaji wa pale Wasafi, na mambo yako hivyo bwana, usisahau kusubscribe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.